Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Naomba nisome neno kutoka Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 4 mstari ule wa 31 hata mstari ule wa 38. Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 38. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Akalia kwa sauti kuu akisema, acha tu, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoa asidhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Amen. Tukae. Wapendwa wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo aliyotupa kufika mahali hapa, kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa na makuu aliyotutendea. Bwana asifiwe. Na hakuna ambaye hana sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mmoja ana sababu, hata kama zinatofautiana, lakini hakuna ambaye hana sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tumefika hapa kumshukuru Mungu kwa mambo mengi. Sisi kwenye familia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama. Ninafahamu wengi mlipata hizo taarifa za kupata shida ya ajali, akafanyiwa upasuaji, akakaa nyumbani na Mungu amemponya, sasa anatembea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaona ni vyema pia kumshukuru Mungu hata kwa hilo. Lakini vile vile kuungana na wengine wote katika usharika huu wa Kibamba waliokuja mbele ya Mungu kumshukuru Mungu kwa sababu tofauti tofauti. Naomba nilete salamu nyingi na za upendo kutoka kwa kiongozi wetu Baba Askofu Alex Gehaz Malasusa. Yeye alikuwa kwenye mikutano miwili ya kanisa na amekuwepo huko. Kwa hiyo anajua kwamba tuna tukio hili na ametuma salamu nyingi. Lakini vile vile nilete salamu nyingi kutoka kwa viongozi wenzangu. Leo tuna matukio kama 4 au 5, ikabidi tugawane matukio hayo yanayofanyika kule Boko, kule Mwenge na maeneo mengine ya misioni, tukagawana ili wote tuweze kuyatekeleza. Bwana asifiwe. Hali kadhalika pia nilete salamu kutoka kwa familia yangu. Nimeongozana na mke wangu Western, naomba usimame, pamoja na watoto, labda wako shule ya Jumapili. Lakini tuna mama, naomba usimame. Nimeona wamama wadogo, wajomba, wakaka, wadada, mashangazi, mabinamu. Naomba wote kwa umoja wenu msimame tafadhali. Asanteni sana, tunashukuru sana. Niwapongeze pia mchungaji kwa kazi kubwa na nzuri inayoendelea mahali hapa. Hongereni.
Na ninyi pia Mungu amewahurumia, amewatoa mbali kutoka barabarani mpaka hapa. Hongereni sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kanisa dogo lililokuwa na madirisha ya nondo mpaka kuja kwenye kanisa kubwa namna hii. Hebu mumshangilie Mungu. Hongereni sana. Mchungaji, tunakupongeza pamoja na washarika na baraza la wazee. Tuliposikia kwamba sasa kanisa linapauliwa, bati zimefika, hebu tumshangilie Mungu. Hongera sana sana sana. Hatua hii ya kupaua kanisa ni moja ya eneo ambalo linatumia fedha nyingi sana. Huwezi kupaua kwa bati moja, inabidi upaue ukiwa umekamilika, na ni gharama, na ni gharama pia kwa sababu ni kazi ya juu ya kuning'inia kwenye hizo nondo huko juu. Tukipita kule barabarani sasa tunaona dalili ya kanisa kuanza kuwezekwa. Mungu awabariki sana, hongereni sana. Lakini tunaamini ya kwamba kazi hiyo itafanyika vizuri tena kwa haraka na kwa wakati. Tunamshukuru Mungu pia na tunaendelea kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeendelea kupata nafasi ya kumshukuru Mungu. Mchungaji, tumepokea wito wake wa kundi kubwa linalokwenda kule kwa Wahadzabe. Sio eneo rahisi, kwa sababu hapo ulipowakuta jana huenda leo usiwakute. Amen. Ninyi mnaishi kwenye nyumba nzuri, mnakula, wengine mpaka wanatupa vyakula. Hata asubuhi inawezekana wengine wameacha nusu kikombe cha chai au robo chai, si ndio? Ndio. Wenzenu wanalala chini ardhini, nyumba zao ni vichaka vya miba. Hakuna namna ambayo unaweza ukaeleza mtu akafikiria kwamba hiyo ni Tanzania ambayo sasa tuna miaka karibu 60 ya uhuru, kwamba watu bado wanaishi porini, hawana nguo za kuvaa. Ngumu, ngumu sana. Lakini sisi tunakuja kanisani, tunakaa, tunapendeza. Lakini wenzetu ukimwambia na huyu pia ni Mtanzania, kaumbwa na Mungu, kwa sura ya Mungu, kwa mfano ya Mungu, alafu wewe unayeomba unakata tamaa, yeye afanye nini? Kwa hiyo ni tendo kubwa sana, lakini pia ni tendo la shukurani, la shukuru. Na mimi naamini unaweza kuwa ni mwanzo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wale kama alivyowashirikisha mchungaji, kwa kweli ni wahitaji, lakini wanahitaji kuvumiliwa. Amen. Wahitaji wanahitaji kuvumiliwa kabisa. Ukikata tamaa huwezi kuwahudumia wale watu. Na usiwahudumie leo ukafikiri kwamba kesho utaona badiliko. Wewe wahudumie leo ukiamini ya kwamba umepanda mbegu njema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja hapa, tulienda kule tukawa tunauliza sasa hawa physical address yao ni ipi? Sisi wote tumepewa anwani za makazi, si ndio? Sasa kule hata hakuna hizo anwani. Hawana anwani wale watu. Ngumu sana. Lakini hasa ukiangalia wamama na watoto, hapo ndipo unapopata shida. Ngumu sana. Lakini bado ipo neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo sehemu ambayo sisi tumeenda ni sehemu ndogo sana, kwa sababu kuna maeneo mengine huwezi kwenda, hayafikiki kwa urahisi, lakini angalau kuna eneo ambalo unaweza ukaenda ukaanza. Mungu awabariki sana kwa utoaji wenu na kwa kukumbuka pia kuwaombea wenzetu. Sasa tulipokuwa tunafikiri tukisema Yesu anarudi mara ya pili, sasa unafika pale anarudi kwenda wapi? Je, wale wataenda wapi?
Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kutumika na kuhudumu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongozwa na kichwa kinachosema Mungu amejaa huruma. Ndicho kichwa kinachotuongoza wiki nzima. Mungu amejaa huruma. Mungu amejaa huruma. Ndicho kichwa cha wiki kitakachokuwa kikituongoza. Nikawa unatafakari nini maana ya kusema Mungu amejaa huruma, na ni kitu gani sisi kama Wakristo tunatakiwa tuone katika hiyo huruma ya Mungu. Kitu gani wewe unatakiwa uone na kitu gani wewe unatakiwa ufanye. Neno hili huruma lina tafsiri nyingi, na leo tutaangalia tafsiri mbili. Nikianza hii tafsiri ya kwanza, anasema ni hali ya kuona shida ya mtu, alafu ukishaona ile shida ya mtu inakuuma, na ukishaona ile shida ya mtu ikikuuma hutafuti faida, na kama utafute faida unaichukua shida ya mtu inakuwa ni shida yako. Na hiyo hali ya kuibeba hiyo shida huibebi kwa kipindi kifupi, unaenda nayo kwa kipindi kirefu. Na sio kitu chepesi kuona mtu ana shida, anateseka, anaumia, ana matatizo, ukayabeba. Na tunapozungumza habari hii ya huruma ya namna hii, ni kwamba si kubeba tu, hata wewe mwenyewe roho yako na nafsi yako inaumia. Inaumia kabisa. Wezi ukaiona shida ya namna hiyo alafu ukacheka, alafu ukaenda ukalala ukapata usingizi. Huruma hii inayozungumzwa ni ile huruma ya kusikia maumivu mwingine anayoyasikia. Na hayo maumivu ambayo wewe unayachukua au unayabeba lazima yaambatane na vitendo. Bwana asifiwe. Hayawezi akawa ni ya kimya. Lazima yaambatane na vitendo. Na siku zote unapobeba au unapochukua shida hizo, dhamiri yako inakushuhudia. Dhamiri yako inaongea na wewe. Anaweza asiwepo yeyote unayemjua. Unaweza usisikie sauti ya mtu, lakini ndani yako dhamiri inakusumbua, inakushuhudia. Na dhamiri inapokushuhudia haikupi utulivu. Hiyo ndio maana ya kwanza tunaposema Mungu amejaa huruma. Na hii sifa ya Mungu au hii hali ya Mungu kujaa huruma ni sifa kamili ya Mungu. Na unaweza ukaona katika maeneo mengi, kwenye magonjwa, kwenye mahitaji, kwenye mateso, kwenye huzuni, unaweza ukaona hivyo. Na kwa kuwa ni sifa ya Mungu, mwanadamu anapobeba kitu kama hicho hawezi kubeba peke yake. Lazima ndani yake awe na Roho wa Mungu. Vinginevyo ataumia yeye, atapoteza maisha yeye, hataweza kufika mbali. Kwa hiyo mwanadamu anayebeba hiyo hali lazima awe na Roho wa Mungu. Na tunapozungumza habari hii ambayo tumeiona kwenye sehemu hii tuliyosoma Luka 4:31 mpaka 37 ya Yesu akiwa Kapernaumu, lakini vile vile akiwa katika sinagogi, lakini akiwa na watu wa aina tofauti tofauti. Unaiona hiyo hali hata Yesu Kristo anapokwenda kwenye nyumba ya Petro. Lakini unaiona hiyo hali hata Yesu Kristo anapokutana na mkwe wake Petro. Tunaweza tukaangalia kwa upana kidogo tunapozungumza habari ya kwamba Mungu amejaa huruma. Hiyo huruma unaweza ukaionaje? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 34 mstari ule wa 6, Kutoka ile sura ya 34 ametaja sifa za huruma hiyo ya Mungu. Kutoka ile sura ya 34 mstari ule wa 6. Tutaziangalia kwa pamoja. Anasema Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwingi wa huruma. Alafu akaenda sehemu ya pili akasema mwenye fadhili. Ya tatu akasema si mwepesi wa hasira. Wa nne akasema mwingi wa rehema. Wa tano akasema kweli. Ukisoma vizuri, anapotukumbusha habari hii akisema Mungu mwenye huruma. Ile sehemu ya kwanza tuliona nini maana ya hiyo huruma, lakini kwa maana ya pili sasa ya huruma ambayo tunaisoma hapa na tutaisoma kwenye kile kitabu cha Injili ile ya Marko na Mathayo. Maana ya pili ya huruma kama anavyozungumza hapa akisema Bwana amejaa huruma. Sijajua ni kwa nini, lakini kwenye tafsiri nyepesi na ya haraka, huruma, neno huruma katika ile lugha ya asili lilivyotumika linamaanisha tumbo lililobeba mtoto. Ndiyo maana ya neno huruma, tumbo lililobeba mtoto. Na lile tumbo Lililobeba mtoto. Kwenye Kutoka huku hii sura ya 34 huu mstari wa 6 anaposema amejaa huruma. Hiyo huruma ni ya namna gani? Kama maana ya neno huruma hapa ni tumbo la uzazi, tumbo ambalo mtoto anakaa, tumbo ambalo mtoto anaishi, tumbo ambalo kiumbe kinakaa, tumbo la uzazi. Na huruma hii haizungumzi habari ya kiumbe kilichopo kwenye matumbo mengine. Tumbo ambalo ndani yake kuna kiumbe kimekaa, mtoto. Na ukiangalia maana ya huruma kama tumbo la uzazi anapozungumza hapa, maana yake yuko baba na yuko na mama, alafu ndani ya lile tumbo kuna mtoto, na mtoto aliyopo kwenye lile tumbo hana kitu kingine chochote anachoweza kutegemea zaidi ya baba, zaidi ya mama. Na yule mtoto aliyoko kwenye tumbo yupo kwenye tumbo, lakini hawezi kufanya chochote kile. Tumbo la uzazi. Maana yake nini huruma? Huruma ambayo Mungu anaizungumza hapa ni sawasawa na namna ambavyo mwanadamu anapokuwa katika hali ya kuwa na ujauzito, alafu ana mtoto, kuna hali anahisi, kuna uhusiano uliopo kati ya baba na mama na mtoto aliyopo kwenye tumbo. Kwa hiyo kuna mguso wa moja kwa moja wa baba na mama na mtoto aliyopo kwenye ile tumbo. Hiyo ndio tafsiri ya pili ya neno huruma. Maana yake nini? Huwezi ukaiondoa huruma hiyo ama ukaisema huruma hiyo ikiwa baba na mama wahusika wenyewe hawajitambui. Kwa hiyo huruma, anaposema Mungu wetu ni Mungu wa huruma, kuna uhusiano. Na anapozungumza habari ya lile tumbo la uzazi, anazungumza habari si tu ya kwamba mtoto yupo, lakini kuna uhusiano ulio hai, uhusiano ambao sio mfu. Uhusiano hai maana yake uhusiano unaoishi. Mungu wetu akiwa ni Mungu wa huruma, maana yake kuna uhusiano unaoishi, uhusiano wenye kugusa, uhusiano wa kitu fulani, uhusiano wa tukio fulani. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Lakini anapozungumza ile habari ya pili, kama Mungu amejaa huruma, anasema huyu Mungu aliyejaa huruma ni Mungu ambaye kwenye huruma hiyo hiyo ana sifa ya pili inayoitwa fadhili. Neno fadhili, kumbuka huruma maana ya kwanza tumbo la uzazi lenye mtoto. Lakini anaporudi kwenye neno fadhili, neno fadhili wakati mwingine wengine wamesema ni rehema au ni neema, lakini haimaanishi rehema na neema ya namna hiyo. Neno fadhili maana yake ni kile kitendo cha mtu kuinama chini. Hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani, hata kama wewe una mamlaka kiasi gani, lakini unainama chini, unashuka chini, unashuka chini, unafanana na huyu aliye chini kabisa. Hubaki hapo juu, unainama.
Lakini kuinama huku hakukusaidii kama huyu hapa aliyoko chini kabisa hujakuwa sawa naye. Ndiyo maana ya neno fadhili. Kwa tafsiri nyingine, ikiwa maana yake ni hiyo kuinama, kushuka, maana yake nyingine ni kuacha fahari, kuacha raha, kuacha utukufu. Kutoka unakwenda mahali ambapo wakati mwingine huwezi kupatarajia ama watu hawawezi kupatarajia. Lakini fadhili, tafsiri yake nyingine inayotumika hapa ni kuacha ukuu. Umeacha ukuu, ukashuka. Ukashuka kwa nani? Ukashuka kwa huyu wa chini kabisa, huyu. Na unapofanya hivyo, huyu ambaye unashuka kwa kiwango hicho hajawahi kukuomba, hajawahi kukueleza shida yake, hajawahi kukwambia, hajawahi kukushirikisha, hajawahi kukuita kwa jina, lakini wewe mwenyewe umeona. Na katika kuona ukashuka, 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 alafu pale alipo na wewe ukawa hapo hapo. Kushuka kwa namna hii ni pale ambapo unamwona Ruti akisema kwenye kile kitabu, akisema utakapokwenda nitakwenda, utakapokuwepo nitakuwepo, utakapolala nitalala. Yaani siangaliwi uko eneo gani, uko na watu gani, unapitia, lakini nitakuja hapo hapo. Sijaombwa, sijaitwa, sijashirikishwa, lakini mimi mwenyewe nimeamua kushuka, kuinama, kuja mahali ambapo sikuitwa. Na kushuka kwa namna hii, wakati mwingine hata yule ambaye unashuka ili uende ukakae naye hapo chini, hata yeye hajui. Hajui ya kwamba kuna mtu atashuka, kuna mtu atakuja, hajui, hategemei, hafikirii. Lakini kwenye sehemu ya pili ya tatu, akizungumza hiyo huruma ya Mungu inaonyesha namna ambavyo huruma hiyo ilivyo. Anasema sio mwepesi wa hasira. Sio mwepesi wa hasira. Hiyo ndio sifa ya tatu, sio mwepesi wa hasira. Maana yake nini? Kwenye huruma hii ambayo tunaisoma kwenye kitabu cha Kutoka, akisema si mwepesi wa hasira, maana yake ni mvumilivu. Mvumilivu kabisa. Maana yake nini? Hasira inaweza ikawepo, lakini hasira inazuiwa na uvumilivu. Yaani unaweza ukawa na sifa ya kuadhibiwa ya kila kitu, lakini anasema pamoja na jinsi alivyo si mwepesi, mvumilivu. Akisema mvumilivu maana yake nini? Amezuia ghadhabu. Ghadhabu. Ghadhabu ipo, lakini imezuiwa. Na anapozuia hii ghadhabu, si kwa sababu wewe umemuomba, si kwa sababu wewe umepiga kelele. Ndiyo sifa yake, kuvumilia, kutokukuadhibu. Ukitaka kuona sifa hii, ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 12 mstari ule wa 42 na 43, pale hekaluni, wakati yule mama mjane maskini anatoa senti yake ya mwisho na hana nyingine, Alafu Yesu akamuona akasema, huyu ametoa kuliko wote. Alafu akawaangalia wale wengine akasema, hawa wametoa kwenye ziada. Ukisoma vizuri, Yesu akaonyesha kuwavumilia watu wanaokuja kanisani alafu wanamtolea Mungu isivyostahili, akawavumilia. Akawaambia tu, akasema ninyi mmetoa, lakini mmetoa kwenye ziada. Mmetoa sadaka lakini hamjatoa vizuri. Mmetoa kwenye ziada. Lakini huyu hana kitu kingine chochote na hajui akishatoka hapo maisha yake yatakuwaje. Lakini akawaambia wengine wote wametoa kwenye ziada. Tafsiri yake ni nini? Hawajatoa zawadi, sadaka. Kwa hiyo siku ile katika hali ya kawaida ya binadamu, kama aliyetakiwa kubarikiwa alitakiwa abarikiwe mtu huyu mmoja, lakini si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira. Hata kama anakwambia shida yako, hata kama anakuona hujafanya, hujastahili, si mwepesi wa hasira kukuhukumu, anavumilia. Nakumbuka anapozungumza habari ya kwamba si mwepesi wa hasira na ni mvumilivu, anayezuia hukumu, anamvumilia nani? Hajivumilii yeye, anamvumilia mtu mwingine. Kwenye kitabu hiki cha Kutoka, ile sifa ya 4 akasema mwingi wa rehema. Mwingi wa rehema. Mwingi wa rehema. Rehema tafsiri yake ni kumpa mtu fursa pamoja na shida zake yani pamoja na hali zake zote nyingine ngumu hazielezeki, lakini anasema ngoja nampa, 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 nampa nafasi, nampa rehema. Ndiyo maana ya rehema. Sema nakwenda kwenye kile kiti cha rehema. Tunapiga magoti kwenye kile kiti cha rehema. Anayepiga hapo ana mambo mengi, lakini Mungu akafungua njia, sema pamoja na jinsi alivyo, ngoja apige magoti hapo, ngoja aseme na mimi katika hali yake. Lakini kwenye ile rehema, pamoja na kwamba hakustahili hata kidogo kupiga magoti kwangu, hakustahili hata kidogo kulitaja jina langu, hakustahili hata kidogo kunikaribia na kunigusa, hakustahili, lakini nimefungua ka nafasi kadogo, mwache tu, mwache apite, mwache aje, mwache apige magoti, mwache aseme, mwache azungumze, mimi Mungu nimtendee mema. Kwa tafsiri nyingine, hakupaswa kabisa kusogea mbele ya Mungu. Lakini Mungu akatoa nafasi asogee kwake. Na katika rehema, anaposema yeye ni mwingi wa rehema, na katika hiyo rehema unaona kuna kitu kingine ambacho Mungu anakizungumza. Hata kama bado amekuja, amepiga magoti, amelitaja jina langu, lakini katika kufanya vyote hivyo, lakini bado hakufanya inavyostahili. Kwa sababu anaweza akakupa nafasi, ukaja mbele zake, ukafika mbele zake, lakini pamoja na shida zako na jinsi ulivyo na hali yako amekuachia, alafu ukapiga magoti, bado hukufanya isivyostahili. Akasema namwacha hata kama amepiga magoti, amelitaja jina langu, lakini bado hakufanya isivyostahili, ninamwacha. Mimi pamoja na hiyo alivyokuwa navyo, nitamtendea mema. Na ya mwisho kwenye hiki kitabu cha Kutoka anazungumza habari ya ukweli. Kweli. Yaani ukweli kwa maana ipi? Maana yake ni hii, hata uje mbele zake ulete habari za uongo, kwa sababu yako mashtaka ya kweli na yako mashtaka ya uongo. Hata uje mbele zake useme labda aka kandugu, mbona bado kanasema uongo? Yaani hata katika kuomba anaomba kwa uongo. Kule nje amekuwa muongo, amepita kule amefanya vitu vya ovyo, lakini bado anakuja kwangu, lakini hata anachoomba anaomba kwa uongo. Au wakati mwingine si kuomba kwa uongo, anajitetea mno, anajitetea kupita kiasi, na utetezi wake huo bado sio wa kweli. Sasa anasema hivi, yeye katika rehema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika rehema bado anabaki kuwa na ukweli, ya kwamba pamoja na yote aliyoyasema, lakini ukweli ni huu. Pamoja na vyote alivyovitenda, lakini mimi Mungu ninayeangalia naona ukweli ni huu. Anakuacha. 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 Anakutazama kwa kuwa yeye ana kweli. Ukiangalia kwenye hii tabia ya Mungu ya haya mambo ambayo nimeyazungumza, utaona kwenye tabia hii ya Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, alafu ni Mungu wa kweli. Ukienda ile sura ya 7, ule mstari wa 7, anasema mwenye kusamehe. Mwenye kusamehe. Mwenye kusamehe. Na anasamehe bila kujali gharama uliyoingiza. Ukitaka kuona maana ya neno kusamehe, angalia yule jambazi pale msalabani. Yesu Kristo hakuangalia wangapi waliathirika, wangapi waliuawa, wangapi walivamiwa. Hakuangalia. Kwa hiyo wakati anaposema mwenye kusamehe, haangalii madhara uliyoyaleta. Anasema nimekusamehe, haangalii shida uliyoacha. Nimekusamehe, nenda. Kama ni uovu nimeusamehe. Kama nimekosa nimekusamehe. Hata dhambi nimekusamehe, nenda. Huyu mtu ambaye Mungu anamsamehe kwa kiwango hichi, anapotoka mbele za Mungu na kuondoka, unaweza ukamuona Kaini.
Ukitaka kuona msamaha wa Mungu ya kwamba ni wa tofauti, anaposema anayesamehe, muone Kaini alivyomuua ndugu yake pasipo hatia, tena kwa mambo ya ibada ya utoaji wa sadaka. Alafu akashuka akamwambia, wewe Kaini, kwa nini umemuua ndugu yako? Alafu Kaini akajibu maswali ambayo wala Mungu hajawahi kumuuliza. Na watu wote ambao wanatenda dhambi huwa wanajibu au wanauliza maswali ambayo Mungu hajawauliza. Hata Adamu alijibu maswali ambayo Mungu hakuwahi kumuuliza. Anaulizwa kitu kingine, anasema kitu kingine. Mwangalie Kaini, pamoja na ile dhambi ya kuwa, alafu akamwambia sasa itakuwaje, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Akasema na kuweka alama. Yaani umefanya dhambi mbaya ya kumwaga damu na unastahili kufa, hutakiwi kuonekana kwa watu. Akasema basi ngoja nikuweke alama, hakuna atakayekuua. Yaani pamoja na kwamba umemua ndugu wa damu, baba mmoja mama mmoja, na kuweka alama. Nenda utakapokwenda, nimekuweka alama. Na wakati mwingine Mungu anaposamehe, unaona hawa wote ambao Mungu anawasamehe hawajawahi kuomba msamaha. Kwa hiyo akisema tunaposema Mungu amejaa huruma, tunaposema ni Mungu anayesamehe, wakati anasamehe haangalii matokeo uliyoyasababisha. Watu wengi leo tungesamehewa kwa kuwekwa alama kama Kaini alivyowekwa alama, sijui tungeangaliana vipi. Sijui hata watoto wangekuangaliaje. Sijui hata mwenzako angekuangaliaje. Yaani amekusamehe alafu amekuweka alama. Anaposema kwamba Mungu wetu amejaa huruma, inasamehe. Lakini ukisoma kwenye Isaya 43:15, maana yake nini ya kusamehe? Anaposema Mungu amejaa huruma, maana yake kusamehe kwake kunaishinda dhambi. Ndiyo maana yake. Isaya 49 mstari ule wa 15 anasema hivi, Mungu anaweza kuna mwanamke anayeweza kumsahau mtoto wake? Akaendelea akasema hapana, hawezi. Akaendelea kusema hivyo, akasema mimi Mungu siwezi kukusahau, siwezi kukusahau, siwezi. Ikiwa ana sifa ya kusamehe na msamaha wake unashinda dhambi kabisa, yaani dhambi inashindwa na ule msamaha wa Mungu, unashindwa kabisa na ule msamaha wa Mungu. Anasema hata hivyo, pamoja na vitu vyote siwezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kukusahau, siwezi kukusahau. Kama mama anayenyonyesha ambavyo hakuna siku moja atasahau kumnyonyesha mtoto wake, anasema mimi Mungu siwezi kukusahau. Maana yake hakufuti kwenye kumbukumbu yake, yaani upo, atakukumbuka daima, hata acha kukujua na kukufuatilia. Sasa Ukiangalia ile sifa ya Mungu aliyejaa huruma kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 ule mstari wa 35 na 36, na Marko ile sura ya 6 mstari wa 34 na mstari wa 32 na 34, unaona tu akasema akawaona makutano akawaonea huruma. Angalia hiyo sifa ya huruma inayotajwa hapa, anasema yeye aliwaona, sio makutano walimuona Yesu. Anasema mimi Yesu nimewaona, lakini nilivyowaona nikawaonea huruma. Hawajamuomba kitu chochote, hawajafanya kitu chochote, lakini nimewaonea huruma. Nimewaonea huruma. Akataja mambo mengi. Wanafunzi ukisoma kwenye hizo eneo, wanafunzi wakaweka vikwazo, wakasema angalia mahali tulipo, tuko mbali sijui na mji, sijui hapa ni jangani, kwanza hakuna nyumba za kulala, lele lele lele, kama ilivyo sifa ya mwanadamu. Anasema unaona Yesu, hapa ni jangwani, halafu maduka yako mbali, halafu fedha hatuna, halafu hakuna hata mahali pa tu. Akamwambia ninawaonea huruma. Na Yesu akasema ni kwa nini anawaonea huruma? Akataja hawa niliwaona wamekaa siku tatu. Ndio kitu cha kwanza sema wamekaa nami siku tatu. Halafu akasema hawajala kitu, wana njaa. Halafu akasema hata ukiwaruhusu hawa waondoke wataanguka, watakufa. Akawaonea huruma. Akachukua mkate na samaki akabariki akawapa. Maana yake nini? Ukisoma kwenye maeneo yote, maana yake kwamba kumbe huruma ya Mungu ina macho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huruma ya Mungu ina macho, inaona. Ikiwa ni ugonjwa inaona, ikiwa ni hitaji la chakula inaona, ikiwa ni huzuni inaona, ikiwa ni hali ya kushindwa ya udhaifu inaona. Akisema Mungu amejaa huruma, Mungu aliyejaa huruma anatuona. Akiwa kwenye sinagogi hili hapo Kapernaumu, yule mtu mwenye pepo mchafu anayepopiga kelele kule kwenye sinagogi, baada ya Yesu kufundisha, alafu Yesu anamwambia kaa kimya, nyamaza. Alafu kitu cha pili akasema pepo mtoke mtu huyu. Pepo akamtoka. Lakini kabla ya hapo yule akaanza kutaja sifa za Yesu, Yesu akamnyamazisha. Si tu kwamba alihitaji kumnyamazisha kwa sababu aliona namna ambavyo yule ndugu anaumia na maelezo mengi yanayotoka hayana thamani kuliko kupona kwake. Kwa hiyo cha kwanza huyu ndugu apone kwa sababu ameteswa. Kwa hiyo Mungu tunaposema ni Mungu wa huruma, maana yake nini? Shida, adha, matatizo, dhiki kwake yeye kuviondoa vina maana kubwa kuliko maelezo anayoyatoa. Akafika nyumbani kwa Petro, akakuta mkwe wa Petro. Ukisoma pale Petro anasema ana homa kali. Ana homa kali. Kwenye nyumba ya Petro, tena mama mkwe wa Petro alifanya vitu viwili. Ukisoma vizuri ile habari ambayo tumeisoma kwenye Injili hiyo ya Luka ile sura ya 4, amefanya vitu viwili. Cha kwanza alichokifanya, akakemea ile homa. Ndio kitu cha kwanza, ikatoka. Cha pili, Akamrudishia nguvu, kwa sababu Biblia inasema alikuwa hawezi kufanya. Kupona unaweza ukapona, lakini huna nguvu. Kwa hiyo akamrudishia nguvu zake. Ukisoma vizuri kwenye hiyo Luka sura ya 4, aliporudishiwa nguvu zake, anasema akaanza kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwahudumia, akawahudumia. Ukisoma ile Petro ile sura ya 4 mstari wa 38 mpaka mstari wa 39, utaona hiyo hali ambayo Yesu anaizungumza. Lakini ukiangalia sasa kwenye sifa zote hii ya huruma, kwamba Mungu amejaa huruma na hizo ndizo sifa zake za huruma, kuna kitu kimoja ambacho kinabeba hayo mambo yote ya huruma, kinachoitwa upendo. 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 Huwezi kuwa na sifa hizo kama huna upendo. Yaani huwezi kufanya vyote ambavyo tumevitaja hapa kama hana sifa ya upendo. Na huu upendo ni ule upendo unaoitwa wa agape. Na maana ya upendo ule wa agape ni upendo ambao Mungu ameshalipa bila ya wewe kujua kwamba ameshalipa. Agape. Agape. Ukisoma kwenye maana aga, upendo, pe imelipwa. Upendo ambao Mungu amelipa tayari. Sehemu nyingine wanapozungumza ule upendo wa agape wakasema agapei, yani hakuna kitu yeyote anachoweza kufanya kwa sababu kila kitu kimeshalipwa. Upendo wa namna hii ndiyo huu sasa tunaouona kwenye huruma ya Mungu. Mungu wetu amejaa huruma, sio mwepesi wa hasira, anafadhili, amejaa huruma. Lakini wakati mwingine tunapoona Mungu ambaye amejaa huruma, mwenye upendo, mwenye rehema, mwenye fadhili, mwenye kusamehe, mwenye kushuka chini, mwenye kukufuata hata hujapiga kelele akakufuata. Ukitaka kuona namna ambavyo upendo huo upo, unaweza ukasoma ile habari ya Msamaria, Samaria mwema. Ukiangalia ile habari ya Msamaria mwema, utaona kuna vitu vingi ambapo yule aliyetendewa hakuwahi kuomba. Kitu kimojawapo unachoweza kukiona kwenye ile habari ya Msamaria mwema, ambapo Mungu alimtendea yule ndugu Msamaria, ukisoma utaona mambo yafuatayo. Kwanza, pamoja na kwamba alikuwa anapita Yeriko, na ukipita Yeriko kibiblia huwezi kupita ukiwa mwenyewe. Yule ndugu alipita akiwa peke yake, kwa sababu Yeriko kulikuwa kuna sifa ya ujambazi. Yaani pamoja ya kwamba ndio ulikuwa mji wa kwanza wa wana wa Israeli walivyotoka utumwani wakatembea miaka 40, mji wa kwanza kuukuta na mji wa kwanza kuingia ulikuwa ni Yeriko. Lakini pamoja na kwamba ndio ulikuwa mji wa kwanza kuingia wakitoka utumwani, wanasema sifa yake kubwa ni ujambazi, uhalifu, ukatili. Na kwa nini wanasema ni ukatili? Ulikuwa unaunganisha miji mingine. Sasa yule ndugu akatoka mwenyewe.
Alipokuwa ametoka mwenyewe, alipovamiwa akapigwa, hatukuona mahali ambapo analalamikiwa. Unajua wewe hapa kuna hatari, ulitakiwa ufanye hivi. Hakuna mahali ambapo alilalamikiwa kwamba hakuchukua tahadhari. Angalia upendo wa Mungu ulivyokuwa wa ajabu. Akapita yule Msamaria, akamchukua yule mtu, akampeleka mpaka akafunga jeraha zake. Hakutegemea. Akaganga vidonda vyake kwa divai, akamchukua kwenye punda wake, akampeleka kwenye nyumba ya kulala wageni, akamweka pale. Alivyomweka pale, akatoa maelezo, akasema hivi, nitalipa gharama zake. Nikishalipa gharama zake, mtunze huyu mtu, na chochote atakachokitumia ambacho sijakilipa, nitakapokuwa nimerudi nitalipa. Kwa hiyo mtunze, angalia mwili wake, angalia afya yake, angalia vidonda vyake, angalia mwili wake, aoge, awe msafi, awe na furaha, awe nadhifu, arudishe afya yake, asijute kwa nini amevamiwa na majambazi, akapigwa, akaporwa kila kitu. Mimi nitakaporudi. Sasa soma hiyo habari. Yule ndugu mpaka leo hajarudi. Mpaka leo hajarudi. Lakini amesema nitakaporudi, nitakaporudi nitalipa kila kitu, hata vya ziada. Tunapozungumza habari ya Mungu mwenye huruma, tunapoangalia habari ya Mungu aliyejaa, ndio kichwa cha somo kinachosema cha wiki, Mungu wetu amejaa huruma. Tunapoangalia namna ambavyo Mungu amejaa huruma, tunaangalia namna ambavyo hata pale mimi na wewe tulifanya kwa udhaifu, tulifanya kwa mapungufu, hatukufanya inavyostahili, tulikuwa wakaidi, lakini bado yeye akapenda kukusaidia, akasahau kiburi chako, jeuri yako, kutokusikia kwako, akasema mtunze, mtunze tu huyu mtu. Wako wengi wakati mwingine wamefanya mambo magumu, wamefanya mambo mabaya, hata dhamiri zao zinawashuhudia, lakini Yesu akaja akasema hata huyu naye aliyejua kwamba hii ni dhambi, mtunze. Ukisoma vizuri kwenye ile habari ya Msamaria, hakuna mahali ambapo yule Msamaria alivyotenda vyote hivyo, yule ndugu alikuja akaomba, akasema najua mimi nilikuwa nimevamiwa, najua mimi nilikuwa nimepigwa, nimeporwa fedha zangu, kila kitu nikatiwa ngeu. Alafu hakuna mahali alirudi akaenda kushukuru. Hakuna. Hakuna. Lakini anasema hivi, pamoja na kwamba ndiyo tabia yake kutokushukuru, pamoja na kwamba ndiyo tabia yake kuona kwamba ametendewa wema, pamoja na kwamba ndiyo tabia yake hata ukimpa kila kitu atanungunika. Na wapo wengi hizo tabia bado wanazo, hata wapewe kila kitu atanungunika, hata umsaidiaje atanungunika, hata atendewe kitu gani bado ataona hajatendewa tu. Hata ukaenda nyumbani mwa mtu hakuwa hata na bajeti ya chakula, akakwambia kula, utasema huyu mtu ni mchoyo. Utasema huyu mtu ni mchoyo, hanipi hata maji ya kunywa. Huyu mtu ni mchoyo, hajanipa hata mkate. Yaani hata kama hakuwa na bajeti yako, hakujua kwamba utaenda, alafu ukaenda, akakupa, akasema angalia kipande kimoja cha mkate. Huyu ndivyo alivyokuwa. Lakini akasema pamoja na kwamba ndio sifa yake, mtunze. Bwana Yesu asifiwe. Mtunze. Hana moyo wa shukrani hata kidogo. Lakini mimi Mungu kwa vile ni mwingi wa huruma, nimejaa huruma, mtunze. Mtunze kabisa.
Na kila anachotaka nitalipa. Mtunze. Hata kama hakufuata masharti aliyotakiwa afuate, na alijua kabisa anatakiwa kufuata, lakini mimi Mungu nasema mtunze. Mungu wetu amejaa huruma. Ametuhurumia mambo mengi sana. Mengine tukafikiri ya kwamba labda ni kwa sababu ya nguvu zetu, labda ni kwa sababu ya ushawishi wetu, labda ni kwa sababu ya hadhi zetu, labda ni kwa sababu labda tumetenda, lakini anasema hii mimi siviangalii hivyo. Mimi ninachojua ni kwamba nimemhurumia bure. Yuko ndugu mmoja alienda hospitalini kumuona mgonjwa. Na sisi tukawa tumeenda hospitalini kumuona mgonjwa. Baada ya kumuona ule mgonjwa aliyehitaji kumuona na kumwombea, jirani yake kulikuwa kuna mgonjwa. Yule mgonjwa akatuita. Akasema, na mimi naomba mniombee. Tukamwombea. Alafu akasema, lakini mchungaji, huyu mgonjwa mwenzangu huyu ana roho mbaya. Nikamuuliza, kwa nini ana roho mbaya? Akasema, hebu angalia meza yake ina nini? Hajawahi kunipa hata. Yaani anaviona vitu vya mwenzake, alafu yeye hana, alafu anasema ana nini? Ana roho mbaya. Yaani ningekuwa na uwezo ningewaomba madaktari na manesi wanihamishe kitanda. Ananungunika yuko hospitali, wanihamishe kitanda. Sisi tukamuuliza, huna ndugu? Akasema wametoka sasa hivi, yani muda mfupi uliopita wametoka. Akasema wamekuletea nini? Akasema wamekunja ngumi tu. Lakini ananungunika. Va mwenzake havimuhusu, lakini akiviona anaumia. Hata huyo Mungu anasema mtunze. Bwana Yesu asifiwe. Mtunze tu. Mungu wetu amejaa huruma. Mtunze pamoja na manunguniko yake, pamoja na kwamba hata anachokinungunikia si cha kwake. Na wako wengi wananungunikia vitu visivyokuwa na va kwao. Anaweza akanungunikia kazi, anaweza akanungunikia usafiri, anaweza akanung'unika. Unaweza sasa, wewe hivi vitu vyote unavyonung'unika ni vya kwako? Hapana. Kwa nini unanung'unika? Anaweza akasema wewe mwache tu, si anajidai, wewe mwache tu, si unamuona ye sawa. Sasa je, hivi unavyonung'unika ni vya kwako? Hapana, amechukua kwa nguvu. Wewe unanung'unika nini? Anasema na huyo pia mtunze, kwa kuwa Mungu wetu amejaa huruma. Na huyo pia anamsamehe, kwa kuwa Mungu wetu amejaa huruma. Na huyo pia atashuka chini, atakaa sawasawa na yeye, atamsikiliza, alafu atamhurumia. Kwa kuwa ni nini? Amejaa huruma. Wakati Mungu anapotufundisha ya kwamba yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu aliyejaa huruma, hatufundishi ya kwamba amejaa huruma alafu wawe watu watende dhambi au wafanye makosa kwa sababu tu amejaa huruma. Hajawahi kufundisha. Lakini anapotenda hivyo ana ile sifa moja, si mwepesi, si mwepesi, si mwepesi, si mwepesi. Anazuia hasira, ipo. Anazuia ghadhabu, ipo. Anazuia kukushughulikia, kupo. Lakini anasema si mwepesi.
Na mtu wa namna hiyo ambaye si mwepesi, maana yake anakupa muda, anakupa nafasi nyingine. Ni sawasawa na mtoto aliyefeli mtihani. Amefanya mtihani amefeli, kapewa mwingine, rudia. Amefanya mwingine amefeli, kapewa mwingine, rudia. Amefanya mara ya pili amefeli, kapewa watatu, rudia. Kafanya mtihani kafeli, kapewa wanne, rudia, mpaka atakapo faulu. Anaposema yeye si mwepesi wa hasira, ana kiwango cha uvumilivu ambacho mwanadamu hana, kwa sababu mwanadamu anaweza akavumilia akashindwa. Anashindwa si tu kwa sababu amekosa iko kiwango, lakini Yesu anasema miili yetu ni dhaifu. Si mwepesi wa hasira. Ingekuwa ni mwepesi wa hasira, nani leo angesimama mbele zake? Ingekuwa ghadhabu yake inatuhukumu papo hapo, nani leo angesimama mbele yake? Ingekuwa ghadhabu yake inapiga hapo hapo, ile fursa ya Kaini kuongea na Mungu ingetoka wapi japo ameua? Si mwepesi wa hasira. Lakini hata kama hahukumu papo kwa papo, ana kiwango cha uvumilivu, haimaanishi utende maovu, utende dhambi, kwa sababu hiyo ndiyo sifa yake. Hapana. Maana yake nini? Mungu mwenye sifa ya huruma, Mungu anayebeba, anayechukua shida zetu, maumivu yetu, adha yetu, matatizo yetu, anayabeba, yanakuwa ni ya kwake. Yaani mimi niliyefanya mambo ya ovyo kabisa, mambo mabaya kabisa, yeye anayachukua, anasema haya nimeyachukua, ni ya kwangu, nimekusamehe. Tusimame basi. Wapendwa, hizi sifa za Mungu ambazo nimezitaja, sifa za Mungu aliyejaa huruma, anayetufadhili, anayeturuzuku, yani anayetoa. Kufadhili ni kutoa, kuruzuku ninakupa. Anayekufuata hujamuita, anayekuja kusema na wewe hujataka, lakini anakuja. Anayeshuka anakuja kwenye mji wako, anakuja. Mungu wetu amejaa huruma, na huruma hii tusiione sisi tunastahili. Kwenye huruma hii hakuna anayestahili hata mmoja. Nikimjutia nimekosa, na mashaka, yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu za kuendea. Moyo kweli, yeye ni Yesu, tumtukuze. Usimulie Kumbe kwenye mambo yote hayo anaposema amejaa huruma, hapendi wewe ushindwe. Hata kama kushindwa ulipenda wewe ushindwe, lakini anasema hapendi wewe ushindwe na chochote kile. Hapendi ushindwe na makosa, hapendi ushindwe na uovu, hapendi ushindwe na dhambi, hapendi ushindwe na maisha. Anasema yeye hapendi wewe ushindwe. Na ndiyo maana anakupa muda. Ndiyo maana anakupa muda kwenye huruma. Ndiyo maana anatoa nafasi kwenye huruma. Kwa nini hapendi? Maana yake nini? Inamhuzunisha, inamsikitisha ya kwamba pamoja na vyote hivi lakini huyu ndugu ameshindwa. Pamoja na vyote hivi lakini huyu mtu hawezi. Na ndiyo maana anasema yeye ukishindwa inamuumiza mno. Imba tena fungu hilo ukitafakari maisha yako, ukitafakari uhusiano wako na Mungu, ukitafakari uhusiano wako na wenzako, ukitafakari huruma ya Mungu kwenye maisha yako, huruma ya Mungu tangu utotoni, ujanani, sasa ni mtu mzima. Tafakari mapito uliyopita, alafu hebu angalia namna ambavyo Mungu amekuhurumia, amekutendea usivyostahili. Sehemu nyingine ameficha mpaka aibu yako. Sehemu nyingine ameficha mpaka vitu ambavyo vingeonekana usingeweza tena kuwa mtu wa kuheshimika. Akakusitiri, akakuficha, akakuweka alama kama Kaini. Akasema pamoja na kwamba wewe ni muuaji, basi upate neema tu ya kupita na kuongea na watu. Hiyo ni huruma isiyokuwa ya kawaida, huruma ambayo ukuizungumza sio kitu chepesi. Huruma hii tusiichezee, na nafasi hii tusiichezee.
Yeye ni Yesu, tumtukuze, heri kumjua
Heri kumjua
Yesu, Roho
Roho Anita, anitambua
mali yake
mali yake,
hanipotezi,
anipotezi,
niko kwa
niko kwake.
heri kumjua
Heri
Yesu Bwana, Roho wangu anitambua mali yake hanipotezi, niko kwake, hivyo msimuliwe sifa, hana mwenzake, hana mwenzake Bwana, yeye afurahisha moyo kweli, yeye ni Yesu, tumtukuze.
nikimjutia nimekosa,
Anaondoa
anaondoa
na mashaka,
na mashaka,
yeye hapendi
yeye hapendi
nikishindwa, anipa nguvu
nikishindwa, anipa
za kuendea, nikijutia
za nikimjutia Funga macho yako, tafakari wewe mwenyewe huruma ya Mungu kwenye maisha yako. Angalia ni wapi ambapo unaona hii ni huruma ya Mungu na una kitu cha kumwambia Mungu. Hata kama hatukufanya inavyostahili, lakini Mungu ametuhurumia. Hata kama hatukuwa kama alivyotaka tuwe, lakini bado ametuhurumia. Mungu wetu amejaa huruma. Itazame huruma ya Mungu kwenye maisha yako. Halafu kama una kitu cha kumwambia, mwambie. Kama una kitu cha kusema, sema. Kwa dakika chache utamke neno ambalo wewe unaona unaweza, ambalo unasema hili naweza kumwambia Mungu. Hili naweza nikamwambia Mungu, Mungu ni wewe, sio mimi, sio elimu yangu, sio ujuzi wangu, sio kufahamika kwangu, ni wewe. Hata nimefika ni wewe. Sikusoma neno wiki nzima, unapuyanga, unaingia, unatoka, neno la Mungu liko mbali nawe. Husali, huombi, lakini anakuangalia tu, anasema nitakutunza pamoja na hali yako hiyo, ninakutunza. Kwa nini? Hapendi ushindwe na hiyo hali. Kwa hiyo tafakari ndani yako, uombe, umwambie neno wewe mwenyewe, wala sio mimi, ambalo unaona hii ni sawa kabisa kumwambia Mungu. Kama ni la kusamehe, mwambie akusamehe. Kama ni la kushukuru, shukuru. Kama ni la kuendelea kuomba huruma zake kwako, endelea kuomba huruma zake kwako. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wa ajabu mno. Sifa yako hiyo hatuipati kwa mwanadamu awaye yote. Huruma zako hazichunguziki kwenye matendo yetu, kwenye maisha yetu. Huruma zako hazichunguziki kwenye tabia zetu, kwenye mienendo yetu. Huruma zako hazichunguziki kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu. Huruma zako ni za kipekee mno. Hata pale ambapo tunaona kabisa ya kwamba tulipoteza kila sifa, lakini bado umetuhurumia, bado umetupenda. Hata hatuwezi kuzungumza na kujua ni mara ngapi umetuhurumia, kwa sababu sifa ya huruma yako huwa haikomi, ipo wakati wowote na muda wowote. Umetusitiri mno, umetusitiri kiwango ambacho hata sisi wenyewe tusingeweza kujisitiri hivyo. Lakini kwa kuwa umetuhurumia na unatuhurumia hata sasa, wewe ni Mungu wa pekee, Mungu ambaye hata kusema jinsi ulivyo hatuwezi. Pale ambapo hata namna ya maisha yetu inakuwa ni ya tofauti, lakini bado unatuhurumia, unatuhurumia kabisa. Ninaomba huruma hii isiondoke, uendelee kutupa huruma na tuitumie vizuri namna ambavyo unatuhurumia. Katika huruma hii tuone upendo wako, upendo wa kweli, upendo wa Mungu, upendo ambao umeshalipa kila kitu. Hata kama wewe Mungu umeshalipa kila kitu, lakini bado sisi tunakuwa waharibifu. Hatujali kile ulicholipa, hatujali gharama ulioingia, hatujali muda uliotumia, hatujali nafasi uliotupa, hatujali siku za kuishi ulizotupa. Japo wewe umeshalipa kila kitu na sisi tumeendelea kuwa waharibifu na sio wasikivu, huruma yako imeendelea kuwa upande wetu. Endelea kutuhurumia na huruma hiyo ituvute tuwe watoto wako wazuri, tuwe sawa unavyopenda. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa kila mmoja wetu siku hii ya leo amesema neno mbele yako, na iko alichokitamka na kukwambia, naomba ukipokee, naomba umsaidie.
Yeye mwenyewe binafsi kwa kusema na kutamka, ama alijua madhaifu yake au alijua dhambi zake au alijua makosa yake, na akaona namna ambavyo Mungu pamoja na hayo yote bado umemhurumia tu, bado umemhurumia tu. Wakati mwingine unatuhurumia, vyombo vya sheria vinaweza visituhurumie, lakini Mungu umetuhurumia. Makosa mengine yangeweza kutufunga na kugharimu maisha, lakini Mungu umetuhurumia. Baba, ninakushukuru. Hii sifa ni ya kipekee mno. Naomba tuione sifa hiyo, na sisi utupe huruma kwa wengine. Tunapoona shida zao, tunapoona mateso yao, tunapoona adha zao, utupe hiyo sifa ya namna ya kuyabeba. Lakini tusibebe kwa sababu tuna uwezo, kwa sababu tuna nguvu, tubebe kwa sababu Mungu umeweka upendo ndani yetu, na ndiyo unaobeba, na wala si uwezo wetu wala hali zetu. Pale ambapo hatukufanya chochote kwa yeyote, utupe nafasi nyingine tena, tufanye sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa kusikia maombi yetu, asante kwa kutuhudumia. Katika jina lako Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu, naomba na kushukuru. Amen.